Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Leo insha Allah katika darsa yetu ya lugha ya Kiarabu kwenye kismu ya nahwu, tutaondokea katika pahala ambapo tumesimamia katika darsa iliyomalizika, bado tukiwa tunaishi na mlango unaosema babu al-i'rabi wal bina, mlango wenye kuzungumzia masala ya namna maneno yanavyobadilika mwisho wake na namna maneno yasivyobadilika yakakaa katika hali hiyo hiyo. Sisi bado tupo katika kuyazungumza maneno yanayobadilika mwisho wake. Tumesema leo insha Allah tutaondokea katika kipengele kinachosema fawaid wa tanbihat kama ambavyo ameelezea Malik Al-Mahdhari.
Leo insha Allahu taala tutaondokea katika pahala aliposema fawaidu wa tanbihat. Fawaidu wa tanbihat, yani faida na tanbihi mbalimbali. Kwanza kabisa anasema al-i'rabu. Tunaposema neno hili al-i'rabu fi lughati, katika lugha ya Kiarabu, lahu maanin, inayo maana nyingi. Neno hili i'rab linapotumika katika lugha ya Kiarabu, wale Waarabu wakilisikia neno hili i'rab, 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 huwa mbele yao linaleta maana nyingi. Anasema almunasibu minha huna, ile inayonasibu, yani inayofaa zaidi, minha, katika hizo maana nyingi, ile mojawapo inayonasibu huna, hapa tulipo sisi kwenye somo letu la nahwu, maana ambayo inanasibiana at-taghyiru wal-ibana, ni kubadilisha na kubainisha. Sawa, at-taghyiru ni kubadilisha, wal-ibana na kubainisha. Kwa hivyo neno i'rab lina maana nyingi. Sasa miongoni mwa hizo maana tukichukua moja tu ambayo inanasibiana na hili somo ambalo tunalisoma sisi, tutasema maana yake ni at-taghyir, kwanza ni kubadilisha, wal-ibana na kubainisha. Lianna al-kalimata, kwa sababu neno lolote lile unaloliona katika lugha na katika maandishi, neno hilo idha uribat, pindi linapoirabiwa, ukiambiwa hebu tia irabu neno hilo, idha uribat, linapoirabiwa, dhahara maanaha, hapo ndiyo itadhihiri ile maana yake. Huwezi kulijua ili neno hapa hasa lipo linafanya kazi gani mpaka uliirabu. Ukiliirabu hasa ndo utajua kwamba hii ni fa'il au maf'ulun bihi au ni maf'ulun ma'ahu au ni maf'ulun liajlihi. Lete irabu ya neno hili. Kwa hivyo anasema dhahara maanaha, itadhihiri maana ya neno hilo, wabana, na itabainika, wataghayarat, na itabadilika, hilo neno hilo litabadilika, an halati alwaqfi, kutokana na ile hali ya kusimama kwake. Yani wakati unalitamka lile neno, vipi unasimama pale mwisho? Taghayyarat, itabadilika, an halati alwaqfi, kutoka katika ile maana ya kusimama. Kwa mfano tukisema neno letu sisi ni Muhammad, neno letu sisi Muhammad, tukisema jaa Muhammadun, angalia huku mwisho tumesimamia nini huku kwenye Muhammadun? Tunasimamia dhamma. Neno hilo hilo Muhammad hilo, ukisema raaitu Muhammadan, mwisho huku inabadilika ile halatul waqfi, ile hali ya kusimamia. Sasa hivi umesimamia fatha. Neno hilo hilo ukisema sallamtu ala Muhammadin, nilitoa salamu juu ya Muhammad, yani Muhammad, neno hili taghayyarat, limebadilika, an halati alwaqfi, kutokana na ile hali ya kusimama kwake. Mwanzo tulisimamia dhamma, sasa tumesimamia fatha, kisha tukasimamia kasra. Hii ndiyo kubadilika. Na al-ibana maana yake ni kubainisha, yani ukiliirabu sasa ile neno katika sentence ya kwanza utaliirabu, utapata ile maana yake itadhihiri kuwa huyu ndo fa'il aliyotenda kitendo. Na ukiliirabu Sentence ya pili utajua huyu ni mafuulun bihi alofanyiwa kitendo. Na ukiliirabu katika sentensi ya tatu utajua kwamba hii ni ismu majrur kwa sababu imetanguliwa na harfu jar. Mpaka uirabu ndio utapata vitu hivi viwili. Kwa hivyo hii ni faida ya kwanza. Faida ya pili anasema al-awamilu jam'u amil. Kule tuliposoma Ibn al-Ajurrumi alisema huwa taghyiru awakhir al-kalim liikhtilafi al-awamil. Piga mstari pale kwenye neno al-awamil, vitendakazi. Ukisema vitendakazi maana yake ni jamu, hiyo ni wingi. Ni wingi wa neno ambalo asili yake ni amilun, kitendakazi kimoja. Katika lugha ya Kiarabu tutaona katika darasa zinazofuatia mbele, lakini hapa inabidi tupeane faida kabisa. Kuna umoja, uwili, kisha ndo unafuatia wingi. Tofauti na lugha ya Kiswahili au lugha nyinginezo zina umoja na wingi. Ukisema kiatu, vingi ni viatu. Lakini Kiarabu kwanza kuna kiatu kimoja, kuna viatu viwili, kisha ndo kuna viatu vingi na kuendelea, vitatu na kuendelea ndo vinaanzia vingi. Kwa hivyo ukisikia awamil, hiyo ishafikia katika wingi, vitendakazi vingi, kuanzia vitatu na kuendelea mbele. Lakini kabla ya kufika huko, umoja wake ni nini? Ndo anasema neno hili awamil ni jamu ya amil, ni wingi wa neno amil. Wa huwa, na ukisikia hiyo amil maana yake nini? Huwa nayo ni ma, kile kitu ambacho, ma kitu ambacho athara raf'an, kimeleta athari ya rafu, yani hichi kitu hichi kinaleta athar kwenye lile neno linalokuja mbele yake. Imma athari hiyo itakuwa raf'an, athari ya rafu. Tumesema rafu kwa haraka haraka, tukisikia tujue ni dhamma, baadaye tutafahamu zaidi. Au nasban, au hicho kitu hicho kitenda kazi kimeleta athari ya nasbi katika neno linalofuatia mbele yake. Au jarran, au kikaleta athari ya jarri. Na tumesema nasbi haraka haraka tunafahamu ni fatha, baadaye tutafahamu zaidi. Na jarri haraka haraka ni kasra, baadaye tutafahamu zaidi. Au jazman, au kikaleta athari ya jazmi. Na jazmi haraka haraka fahamu kuwa ni ile sukun. Jazm maana yake ni sukun, lakini baadaye utajua kwa upana zaidi. Anasema ma ni kile kitu ambacho athara, kimeleta athari. Hichi kitu lazima kitaathiri lile neno linalokuja mbele yake, na athari hiyo imma iwe ni hukumu ya rafu lile neno linalokuja mbele, au itapata hukumu ya nasbu, au itapata hukumu ya jar, au itapata hukumu ya jazm fi akhiri alkalima, katika mwisho wa lile neno, fi akhiri alkalimati, katika mwisho wa lile neno. Hiyo ndiyo maana ya amil. Amil ni kile kitu kinachomsababishia na yule mtu anaokuja mbele yake kupata athari ya hukumu hizo zilizotajwa hapo. Anasema faida ya tatu, mithlu lismi, mfano wa jina, fil i'rabi, katika irabu, alfi'lu almudhari', ni fi'l mudhari'. Yani kama hivi ambavyo tumeona jina linairabika. Tumeona mifano kule aliyotoa lile neno rajul katika darsa zilizopita nyuma. Tumeona rajul wakati mwingine imekuwa qala rajulun, ilikuwa na dhamma mwisho neno rajul. Tukaona tena ikaja ataktuluna rajulan, likawa na fatha lile neno rajul. Kisha tukaona auhaina ila rajulin, lile neno rajul limekuwa na kasra mwisho. Sasa hili ni ismu, sawa eh? Hatuna mashaka kwamba rajul ni ismu, sio fi'lu wala sio harfu, na haya tushamaliza huko nyuma. Na tukianza kuambiwa tutafute alama, tutasema alama yake ukiangalia yote yanaingia tanwin. Qala rajulun imeingia tanwin, na hii ni alama ya jina. Na ukisema ataktuluna rajulan imeingia tanwin, na hii ni alama ya jina. Kadhalika vile vile auhaina ila rajulin kwa tanwin, na alama nyinginezo. Nadhani hii darsa tushaisoma huko nyuma. Hatuna mashaka kwamba hii ni ismu. Sasa anasema kama unavyoliona hili jina hili, hii ismu imeingia i'rab, na i'rabu ni kule kubadilika, ikitoka katika hali ya dhamma inakuja katika hali ya fatha, inakuja katika hali ya kasra. I'rabu hii kubadilika huku, hivyo hivyo fi'lu mudhari' inabadilika kama linavyobadilika jina. Ndo anasema mithlu al-ismi fil i'rab, mfano wa jina katika kuirabika, al-fi'lu al-mudhari', hivyo hivyo ni fi'li mudhari', yani kitendo cha sasa. Taqulu, utasema hivi, yaktubu Zaidun. Angalia yaktubu, anaandika. Hichi ni kitendo cha sasa hivi au kitafanyika baadaye. Yaktubu, Sasa hivi macho yetu na akili zetu zote zikae kwenye hili neno yaktubu. Yaktubu mwisho pana nini? Mwisho pana dhamma. Yaktubu Zaidun, anaandika Zaid. Zaidi ndiye mwenye kuandika, sawa, ndiye fa'il, tunamuita ni mtenda kitendo. Kwa hivyo ndio maana akapata dhamma. Na sisi sasa hivi hatudili na huyu fa'il, tunadili na hili neno yaktubu kwanza. Anasema walam yaktubu, walam yaktub Amrun, walam yaktub, mwisho kuna sukuna, walam yaktub Amru, wala hakuandika Amru. Lam ikiingia tumesema hii ni harfu inayokataa, lam ishakataa. Kwa hivyo lam yaktub, hakuandika. Nani hakuandika? Amru, huyo mtu anaitwa Amru. Sasa hivi tunaiona hii fi'li yaktub ina sukuni juu yake, wakati mwanzo tuliiona ina dhamma juu yake. Kuwa makini hapa. Anasema walan yaktuba, na unaweza ukasema lan yaktuba, hato andika. Lan vile vile kazi yake ni kukataa kama lam, isipokuwa tofauti yake tu ikiingia lam inakataa muda wa nyuma uliopita, na ikiingia lan kwa nun basi inakataa kwa muda wa mbele unaokuja. Ukisema lam yaktub kwa mim, maana yake hakuandika, muda ushapita, na ukisema lan yaktuba maana yake hatoandika kwa muda wa mbele unaokuja, lakini zote zinakataa. Anasema falkalimatul ula, basi hili neno la kwanza katika hizo sentensi zote hizo unakuta yaktub yaktub yaktub, sawa eh? Falkalimatul ula, neno hilo la kwanza, fi'lun mudhari'un marfu'un, ni fi'li mudhari' iliyotiwa raf'u. Tumesema ukisikia raf'u haraka haraka unafahamu nini? Unafahamu dhamma. Kwa hivyo ukiangalia ile fi'li mudhari ya mwanzo imesema yaktubu, kwa hivyo hapo ni marfu'un, imetiwa raf'u. Kwa nini imetiwa raf'u fi'li mudhari hii? Anasema li'annahu, kwa sababu lam yadkhul alayhi, haikuingia juu yake. Lam yadkhul alayhi, haikuingia juu yake amilun nasbi, kitendakazi cha nasbi. Kitendakazi ni nini? Kitendakazi ni kitu ambacho kikiingia kinasababisha lile neno linalokuja mbele yake kupata athari fulani, imma athari itakuwa ya rafu au athari ya nasbu, inategemea na kitendakazi gani kimeingia katika lile neno. Kwa hivyo ukiona fi'lu mudhari' lam yadkhul alayhi, haikuingia juu yake amilun nasbi, kitendakazi cha nasbi, wala amilul jazmi, wala kitendakazi cha jazmi. Yani fi'lu mudhari imekaa tupu, iko peke yake. Na hapa nataka nitoe faida moja muhimu sana ambayo wengi wanaghafilika nayo. Faida ambayo tunataka tuitoe hapa ni kwamba lazima tuelewe ya kwamba baina ya ismun na fi'lun mudhari', hivi vitu viwili ndivyo vitu ambavyo vinairabika, kama ambayo hii nukta tunaisoma sasa hivi inayosema mfano wa jina katika kuirabika ni fi'lu mudhari'. Sasa kuna kitu muhimu sana cha kukielewa hapa ambacho kila mwanafunzi anatakiwa akielewe. Kitu chenyewe ni kwamba hii ismun wakati inairabika huwa inaingia rafu na fi'lu mudhari' inaingia rafu. Hapo vyote viwili viko sawa sawa. Kadhalika ismu inaingia nasbu na fi'lu mudhari' inaingia nasbu, yani hapo wote wako sawa sawa. Lakini kwenye jambo la tatu ndio unakuta wametofautiana. Ismu inaingia jar, nadhani tumeona katika alama za ismu ni jar, lakini fi'lu mudhari' haingii jarri, bali inaingia jazmi, yani inaingia sukun. Kwa hivyo ismu inaingia rafu. Mfano ukisema jalasa Mahmudun, amekaa kitako Mahmud. Mahmud ni ismun na mwisho unaona kuna dhamma kwa sababu yeye ndo alotenda kitendo. Kadhalika hivyo hivyo fi'lu mudhari inaingia rafu, utasema yajlisu. Yajlisu, iangalie fi'lu mudhari, anakaa, yajlisu anakaa, Mahmudun anakaa kitako Mahmud. Kwa hivyo ukikuta Mahmud imeingia dhamma, yani rafu, na hii fi'lu mudhari yajlisu imeingia rafu, hapo wanafanana ismu na fi'lun mudhari. Kadhalika tukija kwenye mfano wa nasbi utakuta kwamba wasema raaitu Mahmudan, nilimuona Mahmudu. Raaitu Mahmudan, nilimuona Mahmudu. Mahmudu bila shaka ameingia nasbi, yani fatha. Lakini hapo hapo tukija katika mfano wa fi'l mudhari tutasema lan yajlisa Mahmudun, lan yajlisa, hatoka. Kwa vile sasa hivi imeingia lan, hii lan kazi yake ni kuitia nasbi, yani kuitia fatha kwa haraka haraka fi'lu mudhari. Kwa hivyo fi'lu mudhari sasa hivi itaingia nasbi, itakuwa mwisho kuna fatha, lan yajlisa Mahmudun, hatokaa kitako, hatokaa kitako Mahmud. Kwa hivyo ismu imeingia nasbi na fi'lu mudhari imeingia nasbi. Ama kwenye upande wa jari tutasema sallamtu ala Mahmudin, nilitoa salamu juu ya Mahmud, yani nilimsalimia Mahmud. Unaona Mahmud ameingia jari, ameingia kasra mwisho wake, lakini fi'lu mudhari haitoingia kasra bali inaingia jazmi. Tunasema lam yajlis Mahmudun. Hapa sasa sin itakuwa na sukun kwa sababu imeingia lam, na hii lam ni kitendakazi kinachotia jazmi, yani kinachotia sukun mwisho wa fi'lu mudhari. Kwa hivyo itakuwa lam yajlis Mahmudun, hakukaa kitako Mahmud. Kwa hivyo hii ni nukta moja muhimu sana ya kueleweka, ni kwamba fi'lu mudhari pamoja na ismu wamewafikiana katika kuchukua rafu, yani wote wawili wanaingia dhamma. Kadhalika wamewafikiana katika kuchukua nasbu, yani wote wawili wanaingia fatha. Lakini wakatofautiana katika kuchukua jarri na jazmi. Ismu ikachukua jarri na fi'lu mudhari ikachukua jazmi. Tukirudi katika kitabu sasa, anasema falkalimatu alula, basi hili neno la kwanza fi'lun mudhari'un marfu'un, ni fi'li mudhari' ambayo ni marfu'. Neno gani hilo? Ni hili neno yaktub. Anasema li'annahu, kwa sababu yaktubu lam yadkhul alayhi, haikuingia juu yake amilu nasbi, kitendakazi cha nasbi, wala amilu jazmi, wala kitendakazi cha jazmi. Kwa hivyo maana yake nini? Ukiona fi'lu mudhari haijaingiliwa nyuma yake, yani haikutanguliwa nyuma yake na kitu chochote kitakachoitia jazmi au kitu chochote kitakachotia nasbi, basi itabakia katika ile asili yake, na asili yake ni itabakia kwenye rafu. Ndio maana ikasemwa yaktubu Muhammadun au yaktubu Zaidun au yaktubu fulan. Wa fi thania, lakini ukitizama katika mfano wa pili, wa fi thania majizumun, utaona kwamba ni majizum, yani imetiwa jazmi. Na nimekwambia ukiona jazmi kwa haraka haraka ufahamu kuwa ni nini? Kuwa ni sukun. Baadaye utafahamu kwa upana zaidi. Tumeona mfano wa pili unasema lam yaktub, ina sukun, li'annahu, kwa sababu dakhala alaihi, ameingia juu yake amilul jazmi, kitendakazi cha jazmi. Kitendakazi cha jazmi ni kipi? Akatia kwenye bracket akasema ni hii lam ambayo unaiona hapa. Kwa hivyo lam ikiingia basi katika sentensi ile fi'li mudhari inayokuja mbele yake lazima itakuwa na jazmi, na kwa haraka haraka unatakiwa uelewe jazmi ni sukun. Anasema wa fi athalitha, na katika mfano wa tatu mansubun, utaikuta fi'lu mudhari hiyo ni mansub, li'annahu, kwa sababu dakhala alaihi, imeingia juu yake amilun nasbi, kitendakazi cha nasbi ambacho ni lan. Kwa hivyo hii lan ikiingia nayo katika sentensi, fi'lu mudhari inayokuja mbele yake mwisho itapata nasbi, kwa sababu hichi ni kitendakazi cha nasbi. Ufupisho wa hii faida ya tatu ambayo anaitaja ni kwamba jina linairabika na fi'lu mudhari inairabika. Tukisema i'rabu maana yake ni kubadilika mwisho wake. Kwa hivyo jina linabadilika na fi'lu mudhari inabadilika, na wanabadilika sawa sawa, isipokuwa tu kwenye jarri na jazmi. Jina linachukua jarri na fi'lu mudhari inachukua jazmi.
Na mpaka kufikia hapa insha Allah tutasimamia katika darsa yetu ya leo. Tukija insha Allah tutakuja kuondokea katika mawani'u dhuhuri alharakati, vizuizi vya kuzuia au vinavyozuia haraka zisidhihiri. Na hii ni maudhu muhimu sana ambayo inakuja katika darsa inayofuatia, na tumeiweka peke yake makusudi kwa sababu inahitaji umuhimu, inahitaji utulivu wa hali ya juu kwa kila mwanafunzi. Kwa hivyo ni haki yake maudhui hii isichanganyiwe na maudhui nyingine, ili tuipate kuifahamu kwa utaratibu biidhnillahi tabaraka wa taala. Tutatosheka hapa insha Allah katika haya tuliyozungumza leo. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.